Janet Shishila ni afisa maendeleo ya jamii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa ujumla serikali na wadau tuliona umuhimu wa mwanamke wa kijijini, kwani asili yetu wote tumetoka vijijini, lakini kumekuwa mwanamke wa kijijini haoni kama kazi anayoifanya ina thamani, kwamba inaweza ikamletea pato, ikaongeza pato la kiuchumi kwake. Hivyo basi serikali na wadau iliona ianzishe hii siku ya wanawake wa vijijini, kuona umuhimu wao katika kuboresha na kuona thamani yao. Sasa kwa mwaka huu tumeanza msafara huu kwa jina maarufu unaitwa Caravan. Tumeanzia Mwanza, tumepita maeneo mbalimbali tukienda tukitoa meseji, tukihamasisha wanawake kufahamu haki zao katika umiliki wa ardhi, lakini kuona huyu mwanamke changamoto tuliyoipata ya ugonjwa wa uviko 19 yeye imemwathiri vipi na tunaweza tukaboresha vipi. Kwanza kumkinga, ajue jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu, kwa sababu imeathiri familia nyingi, hususan nyingi za mjini zimeathirika, wamerudi kuwa tegemezi kule vijijini. Lakini pia kumsababisha huyu mwanamke uviko badala kuwa changamoto iwe fursa kwake kujiendeleza kiuchumi. Hivyo tumepita katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi, tumepita wilaya ya Babati Manyara, tumepita mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru na sasa tuko Kilimanjaro Moshi. Kimsingi tumeona changamoto nyingi ambazo wanawake wanazipata, especially katika umiliki. Tumekuta upimaji na umiliki wa ardhi ni changamoto kwa wilaya ya Misungwi. Lakini kwa mkoa wa Manyara tumeona kuna changamoto kubwa ya ukatili, ambapo mwanamke anakosa fursa ya kumiliki chochote pale manyumbani. Na mkoa wa Arusha tumeona kuna changamoto especially migogoro mikubwa ya ardhi ambapo inawanyima fursa wanawake kumiliki ardhi. Hivyo tunaendelea kuzichanganua hizi changamoto wanazozipata wanawake wa vijijini, halafu tuone serikali na wadau inawezaje kuwasaidia kutoka katika ile changamoto iwe fursa na waweze kumiliki na kujua haki zao na kuinua uchumi wao wa kaya.
Kwa majina anaitwa Fatuma Kimwaga, ni wakili na ni mratibu wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kwa ofisi ya Mwanza. Katika kuadhimisha siku ya mwanamke wa kijijini yenye kauli mbiu kwamba ardhi ni maendeleo kwa mwanamke wa kijijini. Sisi kama Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA tumekuwa tukipokea changamoto mbalimbali, pamoja na katika changamoto hizo, moja katika changamoto ya kwanza ni kwamba wanawake hawamiliki ardhi kwa sababu tu hawana kipato. Lakini vile vile mfumo dume, kwamba mwanamke hata kama ana kipato kiasi gani, inaonekana kwamba mwanaume ndio anapaswa kumiliki ardhi hiyo. Kama mnavyoona wanawake siku hizi wamekuwa wakifanya vitu vingi ambavyo vinaleta maendeleo katika jamii yetu. Lakini kutokana na sababu za mfumo dume, kwa sababu pia ya kipato, wanawake hawa wameshindwa kumiliki ardhi kihalali. Lakini ukiangalia changamoto nyingine ambayo kina mama wanakutana nayo ni kwenye masuala ya mirathi. Mwanaume anakufa, lakini ndugu wa upande wa mwanaume wanakuwa wanamnyanyasa, wanakuja pia wanamtoa kwenye nyumba, anakosa ile haki yake ya msingi ya kumiliki ardhi. Lakini vile vile sisi kama TAWLA tumekuwa tukisimamia kesi mbalimbali mahakamani juu ya mwanamke kumiliki ardhi. Sisi pia kama TAWLA tumekuwa tukiwa na makongamano mbalimbali ambayo katika mikoa ambayo sisi tunasimamia, kwa mfano Mwanza, Tanga, Mbeya, Dodoma na Dar es Salaam, tumekuwa na miradi mbalimbali ambayo inahusiana na mwanamke kumiliki ardhi. Sisi kama Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA tutaendelea kusimamia haki ya msingi za wanawake hawa, lakini vile vile kuelimisha jamii kwamba mwanamke pia ana haki ya msingi ya kumiliki ardhi kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongelea, sheria ya ardhi namba 8 na sheria namba ardhi namba 5, kwamba kila mtu anayo haki ya msingi ya kumiliki ardhi. Kwa mfano kwenye masuala ya upimaji shirikishi, masuala ya kutangaza ardhi ambazo zimekuwa zimerasimishwa, labda upimaji au labda wametangaza ardhi zinauzwa, mara nyingi serikali inawapa kipaumbele kina mama kwenye halmashauri zetu. Kama mwanamke ana uwezo anamilikishwa ardhi hiyo. Lakini vile vile wanawake pia wengi ambao wana vipato kwa kweli wameweza kumilikishwa ardhi tofauti ambavyo ilivyokuwa kuanzia mwaka 99 sheria ilivyoundwa. Lakini kwa sasa hivi vile vile wanawake wengi pia ni wasomi. Wamekuwa wanapewa fursa na warsha mbalimbali, wanakuwa wanajua kabisa kwamba wao wana haki ya msingi ya kimila. Lakini despite kwamba wanakuwa wanajua wana haki zao, lakini changamoto bado zipo.
Kwa majina naitwa Musa Masongo, ninafanya kazi na TAYA Mwanza ama Tanzania Home Economics Association.
Ni waandaaji wa msafara ambao tukishirikiana na ofisi ya mkoa, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, ambapo msafara wetu ulianzia mkoa wa Mwanza, tukapita Misungwi, tukaenda Babati, tukafika Arusha na sasa tuko mkoa Kilimanjaro. Msafara huu ulilenga kutoa elimu kwa wanajamii ama kwa taifa, kufikisha ujumbe ya kwamba mwanamke wa kijijini ana thamani, kwani shughuli kubwa za kiuchumi yeye ndiye amekuwa akishiriki kama mzalishaji, lakini katika swala zima la matumizi ya kupanga nani aamue nini kifanyike katika ngazi ya kaya, mwanamke amenyimwa nafasi hiyo. Lakini tukajaribu kuangalia kwamba changamoto zinazowakabili wakina mama walio vijijini. Kwa Misungwi tumeangalia swala zima la upimaji na umilikishaji katika swala la ardhi, lakini kule Babati wametuambia kwamba kuna changamoto kubwa ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Hivyo lakini kwa mkoa huu wa Arusha migogoro kidogo ya ardhi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa ni kufikisha huo ujumbe kwamba taifa linapomwangalia mwanamke limwangalie kama nyenzo kuu ya uchumi katika tunaposema ya kwamba 2030 tutakuwa hatuna umaskini. Sasa tunamfikishaje mwanamke wa kijijini katika nyanja nzima ya maendeleo hayo? Kwa sababu tuna malengo 17, lakini malengo 17 yote yanamlenga pia mwanamke wa kijijini. Tulikuwa tunaona watu wanahama kutoka vijijini kwenda mjini, lakini tunajaribu kuangalia kwamba tunaiambia serikali kwamba tuboreshe huduma za jamii huko waliko ili watu wabaki maeneo yale yale, lakini tupeleke maendeleo zaidi kwa kasi zaidi, ili mwanamke wa kijijini naye apate heshima anaposhiriki katika pato la taifa, lakini na yeye mchango wake uonekane ni kwa namna gani anaweza kuchangia.
Kwa jina naitwa Samuel Wado, kama alivyosema ni meneja mkuu wa Benki ya Uchumi, benki ambayo ni miongoni mwa wadau ambao wameshiriki katika msafara huu, tukiwa chini ya taasisi ijulikanayo kama We Effect, ambao kwa sehemu kubwa ndio waliofanikisha msafara huu. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kushirikiana nasi, lakini pia kwa kupokea msafara huu ambao umebeba ujumbe mzito na kwa ajili ya jamii yetu, hasa umiliki wa ardhi kwa wanawake. Lakini pia niwashukuru sana walioshiriki katika msafara huu kwa kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na umuhimu wa wanawake kumiliki ardhi, lakini uhamasishaji pia wa watu kujikinga, lakini vile vile kupata chanjo ya ugonjwa wa uviko.
Sote hapa tunajua tunatokana na mama, lakini mama zetu hawa 70% wanaishi vijijini, asilimia chache sisi ndio tunaishi mjini. Na ukitizama sote ambao tunaishi mjini tuna asili ya kutokea vijijini. Nikimuuliza rafiki yangu hapa Mheshimiwa Saidi Mtanda, yeye ametoka kijijini. Ukiniuliza na mimi mama yangu yuko kijijini. Nikimuuliza dada yangu ametoka Mabogini kijijini. Sasa unaona umuhimu wa mama anayeishi kijijini, lakini umuhimu zaidi ambao unaupata kwa mama huyu ni namna gani mama huyu sasa mnamfikiria ili aweze kuwa na uwezo wa kumiliki ardhi. Na napenda kutoa shukrani za dhati kwa kuamua jambo hili kufanyika katika mkoa wetu huu wa Kilimanjaro. Miongoni mwa mikoa ambayo ina changamoto sana juu ya kina mama kumiliki ardhi ni mkoa huu wa Kilimanjaro. Sisi wakina baba katika mkoa huu, kwa sababu ya uchache wa ardhi, tunamiliki maeneo yote ya ardhi kuliko kina mama. Hivyo tunawashukuruni sana kwa jitihada ambao mmekaa mkapanga kwamba safari hii tufanye katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na hususan katika mji wa Moshi, kwa kuwa mnatambua katika mji wetu huu wa Moshi huwa weekend tunaendaga vijijini. Huko vijijini mama zetu ndipo walipo wakiilea ile miji ya huko vijijini. Sasa tunawashukuruni na kuwapongeza kwa kuamua kuja kufanya katika mkoa wetu na hususan mji huu wa Moshi. Ili mwanadamu aweze kuendelea, lazima uanze kumwendeleza mwanamke. Sote tunajua wakina baba sisi tuna watoto, lakini angalia ni baba wangapi wanakaa na watoto, kuangalia mwenendo wa watoto wao unakuta ni mwanamke. Lakini unapokuja wakati wa umiliki wa ardhi unakuta sasa baba ndo anakuwa mbele, mama anakuwekwa nyuma. Hata wakati wa urithi, wakati mwingine na kabila zetu na mila zetu na desturi zinasema mwanamke hawezi kumiliki ardhi. Baba akifariki, Watu wengine wanaenda kurithi ardhi, lakini mwanaume akifariki, mwanamke akifariki, mwanaume anabaki na ardhi ile ile. Ila pale anapotokea mwanaume ameondoka, wanakuja ndugu wa mwanaume kutaka kuchukua ardhi, kwamba mwanamke hastahili kumiliki ardhi. Hivyo nawapongezeni kwa jitihada na matembezi haya mliyoyafanya. Pongezi nyingine ni uamuzi wa kuwa na kongamano la kujadili ajenda ya mwanamke kumiliki ardhi na ajenda ya kumjadili mwanamke wa kijijini, namna gani ya kumwezesha. Nawapongeza kwa sababu mnakwenda kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mmeona anatoa fedha nyingi zinakwenda kwenye miradi ambayo ipo vijijini. Anakwenda kujenga zahanati ambapo mama zetu ndio wako vijijini. Anakwenda kujenga barabara, ametoa kila jimbo bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha barabara zinakuwepo. Anakwenda kuboresha huduma za afya. Anakwenda kuboresha upatikanaji wa umeme vijijini. Maana yake anaunga mkono jitihada zenu za kumfanya mwanamke wa kijijini ajisikie salama na mwenye afya njema awapo kijijini. Ndugu zangu nyie mliyetembea, mpo? Kama alivyosema Mheshimiwa DC, Moshi ni salama, si mnaona hali yake? Na mlima Kilimanjaro upo karibu karibu hapa. Sasa anawakaribisha katika mji wa Moshi. Mmetembea siku mbili mfululizo, mmepeleka ujumbe karibia nchi nzima katika baadhi ya mikoa, lakini mmesambaa. Jioni hii basi mpumzike mkifurahia katika mji huu wa Moshi.
Kuna time unawaza ni vipi utapendeza, lakini muda huo huo unawaza namna gani ambavyo utapata mapicha makali, bila kusahau video za kibabe. Sasa basi mimi nakuunganisha kwa mshikaji mmoja tu, hawa sio wengine ni RG. Ambapo hawa ni uza vitenge cotton original kutoka Thailand na Congo, ambapo wanauza kwa bei ya jumla na rejareja, wakipatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Raha. PRG wanafanya kazi za video production kama vile harusi, photoshoot, music na video zote za documentary. Wanapatikana Dar es Salaam na Moshi mjini, maeneo ya Double Road. Wasiliana nao kwa 0656906191 au 0699375734. Huduma zote hizi utazipata kwa ubora wa hali ya juu, yani tunasema quality kitu fulani VHD, na gharama ikiwa ni nafuu kabisa. Nyote mnakaribishwa RG kwa ajili ya kupendeza na kung'aa, bila kusahau mavideo na mapicha makali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.